Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Makonda huko konani.
Je, watoto wanafunzi walikuwa wanapita, wakawa wanaangalia huko, wakasema mtoto. Ndo kuna baba alikuwa anapita akaja kuchungulia, akasema kweli jamani ni mtoto. Ndo akatuita majirani, tukamtoa huko chini, alikuwa uchi kabisa, tukachukua vitenge tukamfunika. Hili limetusikitisha sana. Niliumia sana kama mwanamke. Tunahangaika kutafuta watoto, wengine wanatupa. Kama mnavyoona huko chini ni kuchafu, amemtupa yupo uchi kabisa. Ilikuwa saa 6 mchana, tulitoka nje yani tukisikitika sana. Akamatwe, sheria ifuatwe na mkondo wake.
Unyama mkubwa sana huyu mwanamke kutupa mtoto. Amefanya tukio la kiunyama sana. Kikubwa zaidi kinachotusikitisha, alimtupa akiwa uchi, na baridi la jana lilikuwa hali ya hewa ni mbaya sana. Baridi lilimpiga sana yule mtoto. Ni Mungu tu alimuokoa yule mtoto kwa siku ya jana.
Sasa niliumia sana, nililia sana kumuona mtoto huyu hapo chini. Kwa tetesi zimesikika kama kuna mtu amejulikana, ila bado hatujamjua sisi ni nani. Hapa nyumba ya jirani hapa.
Sana kumtupa mtoto wakati mtu umekaa na ujauzito miezi 9 tumboni, alafu unaenda unajifungua unaenda kumtupa wakati kuna watu wanaotafuta mtoto. Kwa hiyo mimi kimeniuma mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi ningemkuta ningesema kwamba huyu mtu akamatwe, apigwe, apelekwe kwenye hatua za sheria. Bora akamatwe, apewe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine.
Pita eneo hili hapa nikakuta wakina mama amebeba katoto kachanga. Kuwaulizia wakasema huyu mtoto tumemuokota alikuwa ametupwa hapa. Lakini baada yao nikakuta hapo wanahangaika wanaulizana kwamba huyu mtoto tumpeleke kwa balozi, wengine wakasema tumpeleke polisi. Ndio mimi nikasema jamani, huyu mtoto kwa kuwa amepigwa sana na baridi, tukianza kuhangaika tutamuua. Kwa kama kuna mtu tu anajiamini yeye kama yeye anaweza kanipakatia huyu mtoto tumpeleke hospitalini, naomba tumpeleke kwanza hospitalini ndio taratibu zingine zifuate. Kweli kuna mama alijitokeza akampakata yule mtoto, tukakimbia naye mpaka hospitalini. Ndio tukawa tumemwacha pale mida ya saa ngapi, kama saa 8 tulirudia kwenda kumwangalia, wakatuambia mtoto ni mzima anaendelea vizuri.
Namchukua mtoto yule nikawa naenda naye hospitalini. Nilivyofika pale wakanipokea vizuri. Walivyonipokea tukaingia nao, walivyomuona akasema mfunue mtoto yuko mzima, nikasema yeye ni mzima. Nikamfunua, wakamwona huyu mtoto ni mzima. Basi wakaanza kumhudumia, walivyomhudumia wakamtoa yale mavumbi, kwa sababu mtoto yule alikuwa na mavumbi usoni, mwili mzima. Walivyomhudumia nikaenda tena kule kumwangalia mtoto, nikakuta mtoto anaendelea vizuri. Basi wakasema naomba basi urudi nyumbani, unaishi mtaa gani? Nikasema naishi mtaa wa Shira namba 8 wa Mpemba na Sere huko. Wakasema haya, wakachukua namba za simu, wakasema tutazidi kuwasiliana.
Hapa nikakuta wamechukua hatua za awali kumpeleka mtoto hospitalini. Kwa baada ya hapo na mimi nilipofika nilifuatilia hizi habari mpaka kufika hospitalini. Nikakuta manesi wanasema mtoto ni mzima naendelea vizuri. Lakini bahati nzuri huyu jirani akatuambia kwamba ni mfanyakazi wake ambaye alikuwepo hapa ndiye ambaye alitupa huyo mtoto. Na mpaka masaa haya ambayo tunazungumza yupo kituo cha polisi anaendelea kuhojiwa. Na wananchi wangu nawashukuru sana kwa sababu ya jana hiyo kazi kubwa walioifanya. Mungu awabariki sana. Na kwa wengine nawaasa kwamba wasije wakafanya tukio la namna hili, Mungu halipendi hata kidogo. Ni bora ukaongea tukakuchangia.
Saa 6 mchana tulimpokea mtoto mchanga jinsia ya kiume ambaye alikuwa na kilo 2.3 kilograms kutoka kwa msalamia mwema ambaye ni afisa usafirishaji bodaboda wa kituo cha Mpemba. Wakati tunampokea mtoto alikuwa katika hali ya matope na damu zimechanganyikana, lakini pia hali ya mtoto ilikuwa si nzuri kwa sababu alikuwa anapumua kwa shida. Tulipompokea mtoto tulianza kumpatia matibabu ya awali tuliyompatia, na pia tulimpatia matibabu ya moja kwa moja na kumtunza katika chumba cha uangalizi cha watoto wachanga kilichopo katika hiyo hospitali ya mji Tunduma. Wa afya akiongozwa na jopo la madaktari waliendelea kupambania hali ya mtoto kwa sababu alikuwa anaendelea kupumua kwa shida. Hali yake pia ilibadilika, mtoto akaendelea kupatiwa matibabu na aliendelea kupatiwa matibabu ya awali katika chumba cha uangalizi ambacho alilazwa, lakini mnamo saa 5:30 kwa bahati mbaya mtoto alikuwa ametutoka. Daktari pamoja na polisi tunashirikiana kuona namna gani ya kuweza kuhifadhi mwili wa huyu mtoto mchanga.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.